Mafanikio ya tume yetu yatategemea sana jinsi tutakavyojipanga kuzuia uingizaji wa madawa ya kulevya.
Akizindua rasmi tume hiyo ya kitaifa ya kuratibu na kudhibiti dawa za kulevya Zanzibar hapo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar, akiwa yeye ndiye mwenyekiti wa tume hiyo, Balozi Seif Ali Iddi amesema mafanikio ya tume hiyo yatategemea zaidi jinsi wajumbe wake watakavyojipanga vizuri kwa kushirikiana kwa karibu zaidi na wadau wengine katika kukabiliana na uingizwaji wa dawa hizo nchini.
Mzigo tuliotwishwa na taifa letu ni mzito na mkubwa, na ndio maana tumekabidhiwa sisi wajumbe makini. Kwa hivyo hatuna budi kujipanga vizuri mara tu baada ya kuzinduliwa tume yetu. Hatima ya Zanzibar kuhusu madawa ya kulevya iko mikononi mwetu. Tume hii ikizembea, maana yake madawa ya kulevya yataendelea kuangamiza vijana wetu na taifa letu kwa ujumla. Hii ina maana kufeli kwetu kiutendaji ni kufeli kwa taifa zima. Halikadhalika, mafanikio yetu kiutendaji yatakuwa mafanikio ya taifa zima.
Balozi Seif alisema hali ya utumiaji na usambazaji wa dawa za kulevya nchini kote sio nzuri, hali iliyopelekea serikali zote mbili kulivalia njuga tatizo hilo sugu la dawa za kulevya lenye kuiangamiza jamii, hasa vijana ambao ndio nguvu kazi kubwa ya taifa.
Tujue tunaingia katika vita kali, vita na wenye fedha, vita na wenye mtandao wa siku nyingi. Lakini naamini kwa sababu ya nia yetu safi ya kutaka kuiokoa jamii yetu na vijana wetu, Mungu atatusaidia kuifuzu vita hii.
Amesema kwa kuwa wanaojishughulisha na dawa za kulevya baadhi yao wanaeleweka na wanaishi pamoja na jamii mitaani, hivyo ni vyema jukumu la wajumbe wa tume hiyo likaelekeza zaidi nguvu zake katika uzuiaji wa uingizaji wa dawa hizo hapa nchini, sambamba na kutoogopa kuwachukulia hatua za kisheria wahusika hao. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.